Aya, asanteni sana wanabunge. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, machi ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati, mtetezi ya jamii ya Central Kikuyu. Mimi langu nataka kusema hivi, kulingana na siasa jinsi ilivyo na mambo jinsi inapelekwa, masuala ya kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka wa 2027 na yule mtu ambaye na capacity ya kumuondoa Mheshimiwa William Ruto katika kwenye kiti. Number 1, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anastahili kukua kwenye debe kama mgombeaji wa urais, alafu naibu yake ikuwe ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ya kwamba ukitaka kujua kwamba jinsi tumejipanga kama watu wa Azimio, haswa kama nyumba ya ODM na nyumba ya Central Kenya, ya kwamba angalia ile mkutano Mheshimiwa Governor wa Kakamega alifanya na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba inakuonyesha kwamba jinsi serikali itakayokuja mwaka 2027. Ya kwamba ukiangalia hii siasa ambayo mnangoja mtu akuje ati wapee support, haitawahi fanyika. Mheshimiwa Wanjigi, we ni mtu mkono safi, haujawahi ibia mtu. Wewe ni mtu ambaye unajua masuala ya uchumi. Wanjigi, unajua ya kwamba mahali Kenya imetoka na kila kuchao unasema ya kwamba Kenya hatuna deni. So tunakurai Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, simama kwa niaba ya wananchi, sisi kama walala oi. Simama kwa niaba ambao wale vijana. Simama kwa niaba watu ambao hawana maslahi. Simama kwa niaba ambao watu ambao wana tumaini. Sisi kama Wakenya tuna tumaini ya kwamba tunakuomba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, simama kwa niaba yetu ya kwamba Ruto alitutapeli na Ruto anazidi kututapeli hapa Kenya. Ya kwamba Ruto hakuna siku alisimama kwa jukwaa akasema ya kwamba atajenga nyumba. Ruto alikuwa anasema atapunguza gharama ya maisha, atapunguza gharama ya kulipa kodi, lakini sio gharama ya kujenga nyumba. Je, mambo ya kujenga nyumba imetokaje? Ya kwamba Ruto anatafuta mali ya kututapeli. So Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, simama, rais wa Jamhuri wa Kenya, uwakilishe niaba ya Central. Na Central sisi tunataka tu deputy president kama Western Kenya, ya kwamba Mheshimiwa Oparanya anastahili kukuwa deputy president ya chini uongozi wa Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, na kama yule controller ambaye atacontrol hii serikali Mheshimiwa Simba Arati, mzee mchapakazi, governor matatari, ya kwamba lazima ukiangalia hii mambo ya kuungana Simba Arati, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, inastahili na kuna uwezo na influence ya kuchukua serikali katika mikono ya wakora. Na hii ukiangalia biashara mingi zimefungwa kwa sababu gani? Ukosefu ya madili ya kuendesha serikali. Angalia jinsi tax, watu wanalipa tax kilo kuchao. Unalipa tax lakini faida huoni. Unalipa tax na huoni faida. Ruto alizunguka akisema kwamba Uhuru Kenyatta anadhulumu wa Kenya na mambo ya bei ya ghali ya mafuta. Lakini leo hii mafuta imekuwa ghali kushinda serikali ya Uhuru Kenyatta katika serikali ya ndugu ya Yesu Kristo. So ninawarai, ndugu ya Yesu Kristo atazidi kusunguka, atazidi kutawala, atazidi kusunguka Afrika zote. Saa iko Kenya anarandaranda, lakini hakuna faida tunapata. Saa hii madaktari wamegoma. Yeye aongee kuhusu madaktari, anasunguka Afrika mzima akisema kwamba anatafutia Raila Amolo Odinga kura. Raila Amolo Odinga hahitaji Ruto. Hata Ruto asipopigia Raila Amolo Odinga kura ya AU, Raila Odinga atachaguliwa kama ni mtu akuchaguliwa. So we don't need kura ya William Ruto. So Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ninakurai kwa niaba ya vijana ya kwamba panga ukutane na vijana Kenya mzima. Panga tukuambie ajenda yetu. Panga tukuambie maslahi yetu kama vijana, asua sisi walala oe, sisi vijana ambao tumekosa tumaini, tumaini letu iko kwa mkono wa Jimmy Wanjigi na mkono wa Mheshimiwa Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.